Kama amekosa akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako?
Wewe Kalonzo unamsikia rais?
Anasema mahali inatokako hakuna barabara.
Hajasema hiyo tu.
Amekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu.
Kwani hajui hesabu aje? Umekaa kwa siasa miaka mingapi?
40 years.
Si 50 years kwani?
Not 50 years.
Hey! Hapa nao umechoma bro. Hawajiteteangi hivyo.
Ni mimi ndio natoa Christmas ama nyinyi ndio mungenipatia Christmas? Nani anapatia mwingine?
Wewe.
Mimi ndio nimekujia Christmas.
Hata mmenikasirisha tu bure.
Ama namna gani?
Yo guys, mko fiti au sio? Hey, mumeona Ruto na Kalonzo wamepashana sana na nimeandaa video kwa ajili ya hiyo. So without wasting time, let's do this. Manze mimi nimechoka na huyu Ruto. Nataka tu 2027 nifike nichague Kalonzo ndiye atanijengea barabara ya kufika kwangu.
Unamngojea?
Eh, si ndio?
Wewe sasa kama unangojea mtu akuje akupangie barabara ya kwenda kwako, kwa sababu barabara ya kwenda kwako bado ni vumbi na bado ni ya matope.
Ehe. Kuna shida gani?
Yeye mwenyewe huyo ambaye unamngojea, yeye mwenyewe amekuwa kwa uongozi miaka 50. Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Kama amekosa akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako?
Wewe Kalonzo unamsikia rais?
Anasema mahali inatokako hakuna barabara.
Hajasema hiyo tu.
Amekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu.
Kwani hajui hesabu aje? Umekaa kwa siasa miaka mingapi?
40 years.
Si 50 years kwani?
Not 50 years.
Hey! Hapa nao umechoma bro. Hawajiteteangi hivyo. Yaani tofauti ya 50 years na 40 years ni gani?
I wonder.
Amejitetea.
Amejitetea aje?
Amesema hapana, sio 50 years, ni 40.
40 years of serious experience.
Okay, wacha niseme nilikosea kusema 50. Pengine ni 40. Hiyo umesema. Si ndio?
Eh.
Sasa nikuulize tena. In 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo.
Ninaona tunaenda kukua watu plalifake.
Unahitaji miaka 100 ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1000 ndio uweze kupanga ya kwenda kwa Wakenya wengine?
Because
Huyo mtu wako na akili kweli?
Si alisema kuna barabara alianzisha. Hebu Kalonzo jiseme.
Nikiwa vice president, I launched the construction.
Yes.
Kapeleka contractor by the name Simo Aina. It's a Chinese contractor whom I launched to construct the road from Kibwezi to Mutomo to Kitui to Mwingi to Tseikuru to Maua, na hiyo barabara ina link Ethiopia with Mombasa.
Rais, umesikia chenye amesema?
Oh, kuna barabara ingine alienda kuanzisha sijui Kibwezi kwenda sijui Kitui kwenda wapi. Si mnasikia?
Tunasikia, si unaona hapo wewe ndio muongo.
Hiyo barabara ya kutoka Kibwezi.
Umeamua aje kwani?
Wacha nimpashe.
Bora usidanganye.
You have facts. You can Google. Eh? Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana. And the internet never forgets. Mimi nataka mgoogle. Tarehe 6 Disemba 2016 mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga my friend, waambie hiyo story.
Unajaribu kusema ilikuwa project yako.
Si ndio?
Oh my God.
Nyinyi mnanielewa my friends?
Tutaki story ya selfish interest and ambitions.
Unamaanisha?
Tushikeni Stephen Kalonzo Musyoka atupeleke Canaan.
Wewe uko sure na Kalonzo?
Mimi nitasema as it is.
Ikikufurahisha ni sawa, ukikasirika pia ni sawa.
Mimi hapa nitakasirika.
After all, I'm the best member of parliament in this country.
We, hey, si I'm sorry basi.
Hey!
Kalonzo. But kama mmeamua ni yeye ni sawa, lakini mimi Kalonzo, he?
Mumuombee.
Mbona?
Kwa sababu mara ya mwisho nilikuta yeye ati ameketi kwa lami Nairobi.
Kwa lami? How?
Ameambiwa na mwingine, twendeni tuketi kwa lami.
Kalonzo yupi wewe?
Ule Kalonzo ambaye alikuwa vice president, siku hizi anaketi kwa lami. Mama wewe. Mumuombee jameni. Tafadhali.
Wewe dawa yako ni Gachagua.
Amejiuzia Safaricom. Ameuza Kenya Pipeline. Ameuza Kenya Port Authority. Ameuza airport. Ameuza kila kitu.
Yes.
Amebaki kuuza watu ya Kenya.
Kwani Uhuru Muigai Kenyatta hakuzunguka kila mahali akimwambia huyu mtu ni mbaya? Si azunguka Kenya nzima?
Si ndio?
Akitangaza Dr. William Samoei Ruto ni mwizi.
Alafu
hakusema? Haukuona, haukusikia? Na kama iwapo ulisikia mheshimiwa, kwa nini mlimpigia kura mkamweka kwa hicho kitu? Wakati sisi tulikataa, nyinyi mkamweka. Hivi leo hii mnakuja mnaomba watu wetu tusaidie tu tukamtoa. Mlipomweka mlituitisha tu tukamweka sote.
Kuonea 18 wewe.
Hebu tumieni akili mwanzo ndio muongee.
Wewe.
Nyinyi mlima Kenya mko wengi.
Tunakuonea 18.
Sisi hatuko na nyinyi, si nyinyi mnasema kwamba nyinyi mko wengi.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Jipangeni vile mlimweka wengi, mmuondoeni vile mko wengi.
I'll mobilize 8 million people from this community to send you home.
Mimi nimevumilia ya kutosha. Sasa enough is enough.
Ehe, kwani sasa Zakayo umejaa?
Acheni upuzi.
Unajua alikuwa ananiita tukienda mkutano anasema wewe Riggy G kuja, wacha tupange maneno ile tutaenda kuambia watu. Anapanga uongo. Tunasikiza anasema hiyo uongo bado tosha, ongeza.
Mambo bado 2027 inakuja.
Kasongo ni bure kama supu ya marenge.
Tutakutana na nyinyi huko.
Wewe uliua vijana yetu ya Gen Z.
Nyinyi mtakuja na manifesto yetu, tutakuja na yetu.
Mnashikana na Karinda kutuma vijana hapa auwe watu. Kwani damu yetu unataka mpaka siku gani wewe Kasongo?
Enough is enough.
Wewe umetuumiza. Umemwaga vijana, umemwaga damu ya vijana wetu.
Tutakutana na nyinyi.
So
iko maneno ya Christmas inakuja.
Si ndio bwana, hata kumbe unajua.
Sasa mimi nauliza, ni mimi ndio natoa Christmas ama nyinyi ndio mungenipatia Christmas?
Si wewe ndio bosi.
Nani anapatia mwingine?
Wewe.
Mimi ndio nimekujia Christmas.
Hata mmenikasirisha tu bure.
Ama namna gani?
Basi tuachane tuna hiyo story.
Ni sawa.